Mwongozo wa kujifunza Biblia, Agosti 24, siku ya Jumatatu. Mada inasema utakatifu na weupe wa moyo. Jana tulijifunza kwamba upendo wa Paulo kwa Wakorintho ulidhihirishwa kwa kuwa aliwafariji katika dhiki zao, kama vile alivyopokea faraja kutoka kwa Mungu. Wakorintho wa pili sura ile ya kwanza ya kwanza hadi 11. Leo tutaona kwamba upendo wake kwao ulionyeshwa pia kwa njia ya uadilifu ambao yeye na watendakazi wenzake walionyesha kwa washiriki wa kanisa huko Korintho. Soma Wakorintho wa pili sura ile ya kwanza aya 12 hadi 14. Katika mwanga wa Wakorintho wa pili sura ile ya pili aya 17 na Wakorintho wa pili sura ile ya 4 aya 2. Unyofu wa Paulo unafunuaje upendo wake kwa Wakorintho? Wakorintho wa pili sura ile ya kwanza ya 12 hadi 14 inaanzisha hoja ambayo Paulo ataiendeleza katika sehemu iliyobaki ya waraka. Uadilifu wake na utume wake vimetiliwa shaka na watu fulani huko Korintho. Walifikiri kwamba Paulo alikuwa na tabia ya kutokuwa na msimamo na kutokuwa na uamuzi ambayo haikufaa kwa huduma ya kiutume. Kwa kujibu, Paulo anasisitiza kwamba yeye na wenzake waliwatendea kwa uadilifu mkubwa. Maneno mawili yanaelezea mwenendo wa Paulo na washirika wake, utakatifu na weupe wa moyo. Wakorintho wa pili sura ile ya kwanza ya 12. Kirai weupe wa moyo kinatokana na neno la Kigiriki haplotēs. Kinatumika hapa kueleza uadilifu binafsi katika usemi au tabia. Kwa ufupi, kinadhihirisha dhamiri safi. Waefeso sura ya 6 ya 5 na Wakolosai sura ya 3 ya 22. Kwa upande mwingine, neno unyofu kutokana na neno la Kiyunani eilikrineia pia linaelekeza katika uadilifu na dhamiri safi. Wakorintho hawakupaswa kutilia shaka uwazi wa nia ya Paulo. Anaweka wazi kwamba utakatifu na weupe wa moyo wake asili yake ni Mungu. Wazo hili limeelezewa vyema katika Biblia toleo la New English Translation inayotaja dhamiri yetu ya kwamba kwa utakatifu na weupe wa moyo utokao kwa Mungu. Wakorintho wa pili sura ile ya kwanza ya 12. Msisitizo umeongezwa. Katika aya hiyo hiyo Paulo anadai zaidi kwamba sifa hizi za huduma tunapatiwa kwa neema ya Mungu. Inaonekana wapinzani wa Paulo walitafsiri vibaya maneno yake katika mawasiliano yaliyotangulia kuandikwa. Wakorintho wa pili sura ile ya kwanza ya 13 na 14. Paulo anahakikisha kwamba makusudi yake yalikuwa wazi na ya kueleweka. Alikuwa na hakika kwamba unyofu wa maneno, makusudi na matendo yake ungewekwa wazi katika siku ile ya Bwana wetu Yesu. Wakorintho wa pili sura ya kwanza ya 14. Uzoefu wako mwenyewe umekuwaje kuhusu nia au makusudi yako, hata iwe njema na ya dhati kiasi gani, kutiliwa shaka au kupingwa? Hilo linapaswa kukuambia nini kuhusu jinsi unavyopaswa kuwa mwangalifu unapohoji makusudi ya mtu mwingine? Hii ni Agosti 24, siku ya Jumatatu, mada ikisema utakatifu na weupe wa moyo. Mungu atubariki sote na nikutakie tafakari njema.